Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Karibu tupate kuangazia wapinzani wa Yanga katika hatua ya robo fainali kwenye mbio za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika. Wananchi wamepangwa na Mamelodi Sundowns, timu ambayo ni tishio, timu ambayo inaogopwa karibia na timu zote barani Afrika, na hii ni kutokana na kiwango chake kilivyo kizuri, kiwango bora, imekamilika kila idara na kila mechi inayocheza huwa inahakikisha inashinda. Hawa ndio wapinzani wa wananchi Young African ambao wamekuwa na msimu mzuri hasa sasa hivi, na hii ni baada ya kumsajili Pacome Zouzoua. Hatimaye wananchi watakutana na Mamelodi Sundowns, na hii ni baada ya draw kuchezeshwa, wakawa wamepangwa pamoja kwenye hatua ya robo finali. Sasa karibu tupate kuangazia takwimu rasmi za Mamelodi Sundowns. Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini ndiyo wapinzani wa Yanga Sports Club kwenye hatua ya robo finali ya ligi kuu ya mabingwa barani Afrika. Hata hivyo, Sundowns mpaka sasa ndiye kinara kwenye msimamo wa ligi kuu ya nchini humo akiwa amecheza michezo 18, ameshinda michezo 14, sare 4, hajapoteza mchezo na amekusanya alama 46. Pia amewazidi alama 13 na ana viporo viwili nyuma ya wapinzani wake kwenye msimamo wa ligi kuu humo nchini humo. Tuangalie kwenye takwimu zake za jumla katika michuano yote anayoshiriki msimu huu ikiwemo ligi kuu. Sundowns pia wameshiriki MTN 8 Cup, Nedbank Cup na ligi ya mabingwa barani Afrika na kutia mashindano hayo. Wamecheza michezo 25, wamefungwa mechi 4, sare 7 na wameshinda mechi 14 tu. Mamelodi Sundowns sasa wanatarajia kutua nchini kwa ajili ya mchezo wa mkondo wa kwanza dhidi ya wananchi Young African Sports Club kwenye CAF. Na mara ya mwisho wawili hawa walikutana Jumapili ya tarehe 27 Mei mwaka 2001 katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza, na matokeo yalikuwa ya sare ya 1-1, yani hawakufungana, wote walitoka sare ya 1-1. Hatimaye mechi ikamalizika, hapakuwa na mtata zaidi ya mwenzie, hapakuwa na mbabe zaidi ya mwenzie, wote viwango vyao vili balance, na hatimaye wakatoka sare ya 3-3 katika jiji la Mwanza CCM Kirumba huko walitoka sare ya 1-1 wapinzani hawa wawili. Yanga wanajiamini. Hata hivyo, katika kundi ambalo walikuwepo Yanga, aliyekuwa anaongoza mpaka sasa hivi kwenye kundi lao Yanga aliokuwepo ni Al Ahly ambaye yeye anaongoza mpaka kuwa na pointi 12, na wakati huo nafasi ya pili walifuatia wananchi Yanga wakiwa na pointi zao 8, lakini nafasi ya tatu Belouizdad, Sera Belouizdad wakiwa na pointi zao 8, lakini nafasi ya mwisho kabisa washikamkia ni Medeama wakiwa na pointi zao 4. Hawa ndio washikamkia katika kundi ambalo walikuwepo wananchi Yanga, nao walikuwa wanafanya vizuri, walikuwa wanajitahidi kutokana na nafasi ambayo walishikilia. Ukiangalia kwa upande sasa hivi Yanga ni timu ambayo imesheheni, iko vizuri, imefanya usajili wa kutosha licha kwamba mpaka sasa hivi na changamoto ya mshambuliaji, na hii ni baada ya kuondoka kwa Fiston Kalala Mayele. Yanga wamekuwa wakipata changamoto sana ya kupata mshambuliaji mwenye kiwango cha hali ya juu. Tunaona wamemleta Guide, lakini bado kidogo anasuasua, bado hajawapa furaha ile ambayo uongozi wa Yanga walikuwa wanaitaka, bado hajawapa furaha ile ambayo mashabiki wa Yanga walikuwa wanahitaji. Kwa hiyo bado kidogo kwa upande wa Yanga bado na changamoto ya mshambuliaji, licha kwamba Pacome Zouzoua amekuwa akicheza nafasi zote, hana hata nafasi ya ushambuliaji pia amekuwa akicheza, lakini bado Yanga wanahitaji kumpata mshambuliaji ambaye atakaa katika eneo hilo, mlisi wa Fiston Kalala Mayele ambaye anamzidi hata Guide, maana Guide kidogo bado mpaka sasa hivi anasuasua. Kwa ufupi, ukiangalia klabu ya Yanga kwa usajili huu ambao imeufanya, imefanya vizuri na imejiandaa vya kutosha, lakini timu ambayo imekuwa ikifanya vizuri, na hii ni baada ya kujiunga baada ya kocha Gamondi kujiunga na wananchi, tunaona timu bado imeendelea kufanya vizuri, lakini pia kwenye upande wa ligi kuu ya NBC Premier League tunaona Yanga imekuwa ikiibuka na ushindi wa 5-5. Mara chache tu imekuwa ikishinda magoli machache, lakini mara nyingi imekuwa ikitoka kwa mshindi wa mabao ya 5-5. Huu ni mwendo wa 5-5 chini ya kocha Miguel Gamondi. Hatimaye tunaona licha kwamba Yanga amepangwa na Mamelodi Sundowns ni timu ambayo inaogopwa sana barani Afrika kutokana na timu hii ina kiwango kizuri, imesheheni kila kona, yaani imejipanga kweli kweli, imefanya usajili wa kutosha, na ndio maana ni timu ambayo inaogopwa barani Afrika. Lakini ni timu ambayo kila inapocheza mchezo wote huwa inahakikisha inashinda, huwa haikubali kupoteza kizembe. Ni timu ambayo huwa inapambana kweli kweli, licha kwamba imekuwa haitoi ubingwa, licha kwamba imekuwa haitoi ubingwa mara kwa mara, lakini sasa inajiweza kweli kweli katika hatua hizi za mtoano, huwa haikubali kutoka Mapema ni timu ambayo huwa inapambana kweli kweli, lakini kwa upande mwingine tena Yanga kwa upande mwingine tunaweza tukasema kwamba sio kitu kizuri, kwa sababu wao wanaanzia nyumbani, ni bora angeanzia ugenini huko wangewasoma wapinzani wao vizuri, alafu wakirudiana mchezo wa raundi ya pili hapa nyumbani katika dimba la Benjamin Mkapa ingekuwa vizuri, lakini sasa wanaanzia nyumbani. Wanapoanzia nyumbani sasa unakuwa bado hujamsoma vizuri mpinzani wako, lakini mpinzani wako yeye anakusoma, hata akipoteza akiwa kwako, basi anakuwa ameshakusoma kwamba uko bora sehemu gani, una udhaifu kiasi gani, ili siku kienda kwake aweze kukukanda vizuri kweli kweli. Kwa hiyo Yanga ambacho anatakiwa kukifanye ni kujiandaa, kufanya mazoezi ya kutosha, kujiandaa kweli kweli, lakini pia kuweza kuwafuatilia Mamelodi Sundowns wako bora sehemu gani, wana udhaifu sehemu gani, ili hata siku watakapokutana hapo katika dimba la Benjamin Mkapa, basi wao wanajua wapinzani wao wamekamilika kila idara sehemu gani na wana udhaifu sehemu gani, ili waweze kuwakanda vizuri katika dimba la Benjamin Mkapa. Maana Yanga akishinda basi Tanzania imeshinda, Yanga akishindwa Tanzania imeshindwa. Kwa jinsi Yanga ambavyo imekuwa na mwendelezo mzuri wa kufanya vizuri katika upande wa mbio hizi za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika, lakini pia hata kwenye hatua za ligi kuu ya NBC Premier League, unaiona wapi Yanga? Unadhani kweli Yanga ataweza kutoboa mbele ya Mamelodi Sundowns, timu ambayo inaogopwa sana barani Afrika? Unadhani kweli Yanga akizichanga karata zake vizuri anaweza kaibuka na alama tatu au atapoteza? Maana sometimes wachezaji wao wanakata tamaa, wanavunjika moyo, wanakuwa na hofu fulani hivi, lakini cha muhimu tu ni kuendelea kwa shauri kisaikolojia, wasiogope. Mchezo ni kama mchezo tu wa siku zingine zote, mchezo ni kama siku zote ambao wamekuwa wakicheza, lakini utofauti ni kwamba huu ni mchezo wa klabu bingwa. Kwa hiyo inabidi wazichange karata zao vizuri na wakichanga karata zao vizuri, basi wanaweza kuibuka na ushindi wapinzani wao, maana wamekamilika kila idara. Wewe una maoni gani Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns? Yanga atoboa kweli au atabamizwa? Tuma komenti yako hapo, tuma maoni yako hapo, nasi tutapitia, lakini kumbusha tu kwamba hii ni Star Media. Kama huja subscribe kusitu, endelea kusubscribe, ku like, ku comment na kushare mbalimbali.